Wanahabari, mmejiandaje kisaikolojia, saikolojia yenu ikoje kuelekea mchezo dhidi ya Simba hapo kesho?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kujalia uzima, lakini nimshukuru Mungu pia kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Tumekuwa na kipindi kizuri cha kujiandaa kuelekea katika mchezo wa Simba. Walimu wamefanya kazi yao vizuri kwa ajili yetu mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tumepokea, tumeyafanyia kazi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuyaonyesha na kuyafanya katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Labda kutokuwa na mwenendo mzuri wa kupata matokeo imekuwa ikiwapa tahadhari kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza nikiri hilo kwa upande wetu sisi wachezaji, kweli tumekuwa na nyakati sio nzuri za kupoteza mechi mara kwa mara, lakini ni vizuri zaidi kujifunza kupitia yaliyopita. Na sisi kama wachezaji tumekaa, tumeliona hilo, tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida na kesho tunaingia dhidi ya Simba. Sisi wachezaji tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha yale matumaini na ile hali ya Namungo jinsi ambavyo inatakiwa kuwa.
Swali.
Ni kama wachezaji kesho mnaenda kukutana na Simba ambao wanaonekana wako bora kila idara. Unaongea nini kuelekea mchezo huo? Maanake mchezo uliopita hamjapata matokeo mazuri na mko kwenye lengo mbaya sana chini.
Niseme kwamba tunaingia mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Kwanza nikiri Simba ni timu nzuri, imetoka kushinda mechi iliyopita na sisi tumetoka kupoteza mechi dhidi ya Singida. Kwa hilo sisi kwa upande wetu wachezaji tumeliona, tunaingia kuwaheshimu Simba, kuhakikisha kwamba tunayatumia yale madhaifu ambayo wako nayo, kuhakikisha kwamba nasi tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mbali na kuwa mchezo wa mpira wa miguu unachezwa kwenye miguu uwanjani pale, lakini nyinyi kama wachezaji saikolojia yenu imejiandaa vipi hasa kucheza na mnyama ambaye amekuwa na hatari sana kwenye eneo la kushambulia, lakini pia yupo bora kwenye eneo la kuzuia?
Kama nilivyosema, walimu wamefanya kazi yao vyema kuhakikisha kwamba tunaingia kwa umakini na tahadhari kubwa katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba. Nasi tumeyapokea yale mafunzo na maelekezo kutoka kwa walimu wetu kuhakikisha kwamba tunaingia kwa tahadhari kubwa kwamba tusiruhusu yale makosa ambayo yametokea katika mechi ambazo zimekwisha kupita, kwa sababu tunacheza na timu ambayo ina wachezaji wenye quality kubwa na nzuri. Kwa hiyo kama wachezaji tumeyapokea, kama wachezaji tumeyaona kwamba ni namna gani ambayo nasi tunatakiwa tuyafanye yale ambayo walimu wetu wametuelekeza ili tuwe bora na kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali.
Mnapoelekea kucheza kwenye mchezo mkubwa kama wa kesho, ghafla inatokea mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Kuna namna ambavyo kama wachezaji inawaathiri kuelekea mchezo wa kesho?
Swali kuelekea mchezo wa kesho tafadhali. Labda Jacob, una lipi la kuambia mashabiki na uongozi wa Namungo kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza kikubwa waendelee kutusapoti kwa sababu wao ni watu muhimu, ni wachezaji wa 12 kwetu, lakini pia waendelee kutuombea. Najua nao pia wanaumia na matokeo ambayo tunayapata ambayo sio ya kuridhisha. Kikubwa waendelee kutusapoti, waendelee kutuombea, waendelee kuwa pamoja na sisi kuhakikisha kwamba tunabadilisha hizi nyakati ambazo tunazozipitia. Kwa wao tunawaamini kwamba watakuwa pamoja na sisi katika mchezo wa kesho, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo.
Shukran sana Jacob.
Asante.
Naam, Jacob huyu akiwa na kuomba mashabiki wa Namungo.